Mtazamaji, tumerejea tena na bado Morning Trumpet iko hewani, na sasa tutapitia magazeti ambayo yanakuwa yametufikia mezani kwetu asubuhi. Na siku ya leo Ijumaa leo nina gazeti Mwananchi, niko na gazeti Uhuru kweli daima, gazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti Mtanzania, gazeti Nipashe, na katika michezo niko na gazeti Mwanaspoti, Bingwa pamoja na gazeti Championi. Naam, ni nafasi yetu sasa mtazamaji kupitia gazeti moja baada ya lingine, tuangalie nini kinajiri siku ya leo. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa juu nasema rekodi ya kipekee, wanafunzi wote 57 wa St Francis wapata daraja la kwanza kwa alama 7 kidato cha 4. Aliyeongoza kitaifa kidato cha 4 simulia alivyokuwa akitetemeka akifanya mtihani. Wanafunzi 6 waliofanyia mtihani wakiwa gerezani wapata daraja la pili na tatu. Wanasema 10 bora kidato cha 4 yupo, majina yao yako hapa pamoja na shule zao. 9 wote wakitokea St Francis. Yupo Joan Rite, Dennis Kinyange, Eric Mutasingwa, Rosalia Mwidege, Domina Wamara, Mvano Kabango, Agata Mlelwa, Sara Kaduma na Shama Kinusi wakitokea St Francis, Mvano akitokea Feza Boys, Eric akitokea Sengerema Seminari, Dennis akitokea Nyegezi Seminari na Luka Magashi Huruma Girls. 10 bora kidato cha pili, Steven Mwanzalima Marian Boys, Raymond Tewele Marian Boys, Jovin Magulu Marian Boys, Julius Mwaka Marian Boys na Louis Osena Marian Boys, Violet Emmanuel Precious Blood, Raymond Ahimo Marian Boys, and Anna Kajiba Kanosa, Emmanuel Mtiama Marian Boys na Ibrahim Mawala Marian Boys. 10 bora darasa la 4, Aziza Gonza Godsbridge, Deborah Haule Godsbridge, Flavia Pasco Buhari, Restituta Mchaki St Augustine, Musa Jumanne Esbel, Shazmin Ali ni Dominion, Bernice Mwakalinga St Anna Marie, Dorin Komba St Anna Marie, Zanura Mpandula St Anna Marie na Dorin Philbert Buhari. Hapa katika habari picha yuko mwanafunzi wa kwanza kitaifa kutoka shule ya sekondari St Francis ya Mbeya, Joan Arite. Na katika habari picha pia wakionekana, habari picha nyingine wakionekana wanafunzi na walimu wa shule ya sekondari ya wavulana ya Mosabe iliyoko jijini Mwanza wakishangilia baada ya shule yao kushika nafasi ya 10 kitaifa katika matokeo ya kidato cha 4 yaliyotangazwa hapo jana. Hongera kwa wote. Na utata wazidi kugubika nafasi ya meya da, ukurasa wa 6. Kidato cha 4, binti alifichwa vifo vya wazazi, ndugu na ndugu zake watatu apata daraja la kwanza, ukurasa wa 5. Kwa kweli hongera za ziada kwake. Na ukurasa wa mwisho ukiwa ni ukurasa wa michezo unasema rekodi ya mbeba kocha mpya Yanga, sema ni Luc Eymael aliyewahi kuzinoa kwa nyakati tofauti timu za Afrika, FC Leopards, Polokwane, Free State Stars, ndiye aliyemuibua mchezaji nyota wa Real Madrid Eden Hazard. Kocha huyo anatarajiwa kutia saini mkataba wa miezi 18. Kocha mpya wa Yanga. Dakika 130 zilivyompa Mtanzania medali tenisi. Anasema medali hii ya Watanzania wote waliokuwa pamoja na mimi tangu naanza hatua ya makundi hadi fainali. Nilipambana kwa nguvu zangu zote ili nishinde dhahabu. Huyu ni Ramadhan Rashid, mshindi wa medali ya tenisi. Hili ni gazeti Mwananchi kama unavyoliona hapo katika luninga yako. Tunaelekea gazeti la Uhuru. Katika ukurasa wake juu anasema akiadhimisha miaka 100 tangu kuzaliwa Jenerali Msuguri afichua siri, ukurasa wa pili. Amenukuliwa akisema wakati mwingine anahitajika mkalimani wa lugha ya Kizanaki ambayo yeye amekuwa akielewa haraka kuliko baadhi ya maneno ya Kiswahili au Kiingereza. Hivyo mkalimani huyo humweleza kwa Kizanaki na yeye mzee Msuguri hutoa jibu kwa usahihi. Meya Dango kwa ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Matokeo kidato cha 4 ufaulu waongezeka, wanafunzi 333 wafutiwa matokeo, ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Ni habari ya kusikitisha kidogo. Huku mafunzo ya ndoa yapunguza talaka, ukurasa wa 17 umeandika hivyo.
Na ukurasa wa mwisho Simba SC na Azam hapatoshi mapinduzi leo. Kocha mpya Yanga huyo hapa. Kiungo Mlandege alamba shilingi milioni 25 Azam FC, kurasa 23 umesema hivyo, na Mecky Maxime ampa jeuri Sabato, kurasa 23. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mwisho, ukurasa wa michezo, na hizo ndo dondoo zake za habari za michezo zinazojiri Ijumaa leo. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye asema utata waibuka kung'olewa mea da, akidi ya CCM haikutimia, apokwa gari, hatima yake mahakamani leo. Kurasa wa 4 una habari hiyo. Matokeo kidato cha darasa la kidato cha 4 darasa la pili, kidato cha 4 kidato cha pili na darasa la 4, serikali ya garagazwa. Hakuna aliyeingia 10 bora, wasichana ng'aring'ari, shule za taasisi za kidini na binafsi za pasua, ukurasa wa 3. Mwanafunzi anajisiwa hadi kufa, ukurasa wa pili. Ni habari ya kusikitisha katika gazeti hili la Tanzania Daima. Watumishi 360 hawana sifa za uongozi, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Wenye viti 200 walalamikia kukosa mihuri, ukurasa wa 18. Na mwalimu anaswa akidaiwa kuomba rushwa ya ngono, ukurasa wa 6. Mtama wapima viwanja 105 kwa miaka 40, ukurasa wa 6 umeandika hivyo. Naam, tuelekee katika ukurasa wa michezo sasa, ambao anasema Mbelgiji amrithi Zahera Yanga SC, ukurasa wa 23. Ni Luke Eymael wa Black Leopards ya South, hatma ya Mkwasa ipi? Gazeti hili litakufahamisha. Mmejitanguliza wenyewe fainali. Simba Azam FC hapatoshi Zanzibar leo, ukurasa wa 23 naendelea hivyo kwa kina. Na Kariakoo Derby yaingiza milioni 500, ukurasa wa 23. Hilo ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Tukielekea gazeti Mtanzania sasa, fikra ya kinifu. Vinara kidato cha 4 wafunguka, kurasa wa pili, wa tatu, wa 4 na 5 na habari hiyo kwa kina. Na habari hiyo imejirudia tena katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ndio habari iliyoshika hatamu leo katika magazeti mengi siku ya leo Ijumaa. Unaambia ufaulu wapanda kwa asilimia 1.38, wavulana wafanya vizuri matokeo ya jumla, masomo ya fizikia hisabati yaendelea kutesa wengi. Wanafunzi bora 10 bora kitaifa wametajwa hapa. Yupo Joan Rite wa St Francis Girls Mbeya, Dennis Kinyange Nyegezi Seminari Mwanza, Eric Mutasigwa Sengerema Seminari Mwanza, Rosalia Mwidege St Francis Mbeya, Domina Wamara St Francis Girls Mbeya, Mvano Kabango Feza Boys Dar es Salaam, Agata Mlelo St Francis Girls Mbeya, Sara Kaduma St Francis Girls Mbeya na Shama Kiumnisi St Francis Girls Mbeya, Lucy Magashi Huruma Girls Dodoma. Zipo nyingine zilizotaja 10 bora kwa kidato cha pili pamoja na darasa la 4. Wanasema hongera mwanafunzi aliyeshika nafasi ya kwanza kitaifa kidato cha 4 kutoka shule ya sekondari St Francis Mbeya, John Rite, akipongezwa na baba yake William Rite mkoani Kilimanjaro hapo jana. Sinema Meya wa jiji da alivyong'olewa, ukurasa wa 7 una taarifa hiyo. Trump sasa asoma upepo Iran, ukurasa wa 19. Huku ukurasa wa mwisho ukiwa anasema Yanga yashusha kocha Mbelgiji, aahidi mataji Jangwani, aifuata timu Zanzibar, ukurasa wa 22. Simba FC katika vita vya kisasi Zanzibar. Na katika habari za burudani anasema Beyonce kuufungua mwaka Januari 18, ukurasa 21 umeandika hivyo. Na Yanga waishangaa Simba, ukurasa wa pili. Na dondoo hizo zote za habari kutoka gazeti hili la Mtanzania, fikra ya kinifu. Nalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kilichojiri katika gazeti hili katika ukurasa wa juu sema matokeo kidato cha 4, kilio kicheko, wasichana wagaragaza tena wavulana, mikoa iliyofanya vizuri vibaya yaanikwa, aliongoza kitaifa afunguka na kuendelea kwa kina. Habari hii iko katika ukurasa wa pili na wa tatu. Zimetajwa shule 10 bora, pia imejirudia katika gazeti tena la Nipashe, kidato cha 4 cha pili na darasa la 4. BOT sasa ya wafunga pingu wakopeshaji binafsi vikoba, ukurasa wa 4. Utata mtupu sakata la meya jiji Dar es Salaam, na DC asimulia askari alivyojitoa muhanga kuzima valvu ya mafuta, ukurasa wa 4 ukiwa umeandika hivyo.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na dondoo zilizopo za michezo katika ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe sema Simba Azam ngoma nzito, makocha waahidi mawili mawili, mmoja soka la akili na kimwili, mwingine ufundi na utaalamu. Karia aendelea kung'ara Afrika na kocha mzungu atua Jangwani. Fernandinho kupata mkataba mpya City, ukurasa wa 30. Ukiwa na dondoo hizo zote za habari za michezo kutoka gazeti la Nipashe Ijumaa ya leo. Nayo yaliyojiri katika magazeti sasa mahususi kwa masuala ya michezo, tukianza na gazeti Mwanaspoti. Kocha wa mataji ya tua Yanga amewanoa Hazard, Benteke adai kuijua Simba nje ndani. Haya, nasema fundi wa mpira, picha tofauti zikionyesha ujio wa kocha mpya wa Yanga Luc Eymael alipowasili nchini jana mchana. Na Simba Azam FC kuna mtu atapasuka mjue, ukurasa wa pili. Prisons yaangusha pointi zaidi bara, ukurasa wa pili. Yanga yaiachia Simba msala, ukurasa wa pili una habari zote hizo. Hata Allegri anaitaka Man United. Hapo sasa ukurasa wa mwisho unasema kimenuka, Sosha kamuudhi mwenye timu huko Man United. Na Barcelona Real Madrid hapa toshi kwa Martinez, ukurasa wa 7 umeandika hivyo. Hili ni gazeti la Mwanaspoti na hizo dondoo zote za habari zilizopo katika gazeti hili Ijumaa ya leo. Nako tuangazie gazeti Bingwa, kumejiri nini? Sema kocha mpya Yanga si mchezo, ndiye aliyempika Eden Hazard akaiacha rekodi Sauzi, anatisha kwa mataji, awashuhudia vijana wake Zanzibar. Ukurasa wa pili umeandika hivyo. Na Yanga nje Mapinduzi Cup, ukurasa wa pili. Huku sema mbona sasa mmetukimbia? Naam. Na Gerrard aingiwa hofu kuvaa viatu vya Klopp, ukurasa wa 16. Ukurasa wa mwisho gazeti la Bingwa anasema vina vyenyewe, Gerrard aingia hofu kuvaa viatu vya Klopp. Na eti Man United inaibania Inter kwa Young, Ashley Young, na Mbappe amburuza Lionel Messi Ulaya. Turan aingia matatani Uturuki, ukurasa wa 15 umeandika hivyo. Hili ni gazeti la Bingwa, gazeti pia mahususi kabisa kwa masuala ya michezo. Na tukamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti Championi. Kurasa ya juu kabisa anasema kwa rekodi hizi Mbelgiji Yanga amfunika vibaya Steven. Atoa kwa kishindo, asema anawaza ubingwa tu, afunguka wataja Steven Kagere na bosi wa Simba. Rasmi Samatta aaga Genk na Boko anasema tunawajua vizuri Azam FC, tunawapiga. Mwamuzi Simba Yanga kupelekwa kamati ya saa 72, huku Yanga SC yatupwa nje Mapinduzi Cup. Na ukurasa wa mwisho ukiwa unasema Allegri mguu sawa kubeba mikoba ya Ole, ukurasa wa 22. Una habari hiyo kwa kina, ni mwendelezo. Yanga SC yatupwa nje Mapinduzi Cup. Na wabaguzi wa rangi uwanjani watupwa jela. Majanga Man United, Maguire nje mwezi mzima. De Ligt mambo magumu Juve aitwa Ajax. Hilo ni gazeti la Championi na ndo gazeti ambalo tunakamilisha nalo mapitio ya magazeti Ijumaa ya leo. Hapa mkononi ni kuambie tu kwamba nilikuwa na gazeti Mwananchi, nilikuwa na gazeti Uhuru ukweli daima, nilikuwa na gazeti Tanzania Daima, nilikuwa na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti Mwananchi, Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika michezo nilikuwa na gazeti Mwanaspoti, Bingwa pamoja na gazeti Championi. Mtazamaji, bado Morning Trumpet